Siwezi kurudiana na Diamond wala sitaki pia kuolewa naye. Siwezi taka tena kuzaa naye mtoto mwingine na hata mziki pia sitaki kufanya naye. It's another time, another day and another hot story. This is Limo Media. Thank you for choosing us. Hamisa Mobetto aamua kumwaga mboga kabisa, amkana Diamond kweupe. Kasema hataki kurudiana naye, kuolewa naye, kuzaa naye tena na hata kufanya naye mziki. Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Aha, mwanamitindo maarufu Video Vixen ambaye pia kwa sasa tunaweza sema ni msanii wa mziki wa kizazi kipya, yani Bongo Flava, Hamisa Mobetto ameyafunguka mazito alipokuwa huko nchini Kenya kuhusu maisha yake kiujumla, lifestyle yake pamoja na mahusiano yake, ambapo hakusita kumtaja na kusema aliyomo ndani yake kuhusu Diamond Platnumz right now. Kama tunavyojua, Hamisa na Diamond Platnumz ni mtu na mzazi mwenzie ambao wamebarikiwa mtoto mmoja wa kiume Did Island. Wawili hawa wamekuwa wakisumbua au kuongelewa sana kwenye habari za udaku pamoja na kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, kwani wengi wamekuwa wakiamini kuwa penzi lao lipo ila ni la siri. Tukirudi nyuma, kipindi ambacho Hamisa anapata mtoto, tunaweza sema baba wa mtoto alishawahi kumkana kwanza, then baadaye ndo akaja kumkubali na kusema kwa media kuwa ni mwanae. Hatuwezi jua sababu zilikuwa ni nini, ila inahisiwa labda huenda ni kwa sababu alikuwa na mahusiano pamoja na watoto wengine na Zari the Boss Lady. Hamisa ni mwanamke ambaye inaonekana kwa macho ya kawaida kama alikuwa anapitia magumu kwa Simba, yani Diamond Platnumz. Tunasema haya kwa sababu tukiangalia tu kwa macho ya kawaida, Hamisa ni msichana ambaye hajawahi onekana mara nyingi na Diamond kama mzazi mwenzake au pia na ukaribu na familia ya Diamond. Anyway, hatujui kiundani, ila hapo nyuma kidogo Diamond Platnumz alifanyaga interview na moja ya kipindi cha television kubwa hapa nchini Tanzania, na alisema yeye yupo single, yani hayupo kwenye mahusiano na mtu yoyote. Kwa kauli hii hapa, Nasib Abdul Basi ni kama amewakana wale wote ambao walikuwa wanaamini wako naye kwenye mahusiano. 25 Septemba, mwanadada Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram alitokea cover photo ya kututangazia kuwa Septemba 26 atakuwa kwenye mahojiano kule nchi ya jirani nchini Kenya, ambapo Septemba 26 ilipofika, Hamisa Mobetto alifika kweli kwenye mahojiano hayo na alifunguka mazito na mengine ambayo hatukuwa tukiyajua mwanzo. Katika mahojiano hayo, Hamisa alisikika akisema kwa sasa yuko single, yani hayupo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na anawashangaa wale wanaosema kaiba mume wa mtu wakati yeye alianza mahusiano na Diamond huko nyuma miaka 10 sasa. Hamisa alisema anashangaa wanaona kama yeye yupo na Diamond labda sababu ya hela au muonekano, na kusema wakati anampenda Diamond hakuwa na pesa wala huo mwili. Hamisa alipouliza kuhusu kurudiana na Diamond, kuzaa naye tena, kuolewa pamoja na kufanya naye nyimbo, alijibu hawezi kurudiana na Diamond, hataki pia kuolewa naye, hataki kuzaa naye mtoto mwingine, wala hataki kuolewa naye, na hata mziki pia hataki kufanya naye. Na mwanahabari alimuuliza Hamisa mwanaume gani alikuwa amazing kwenye maisha yake, na Hamisa alijibu kuwa ni Baba Fancy, ambapo kama tunakumbuka vema Hamisa Mobetto ana watoto wawili, wa kwanza akiwa ni wa kike anaitwa Fancy, alizaa na mmiliki wa radio EFM Majizo, na wa pili wa kiume Dylan alizaa na Nasib Abdul, yani Diamond Platnumz. Tumsikilize hapa Hamisa kwa ufupi.
Siwezi kurudiana na Diamond wala sitaki pia kuolewa naye and siwezi taka tena kuzaa naye mtoto mwingine. Yeah, kwa sababu I think mtoto huyo tuliopata pamoja ni enough kwetu na what I went through pia inatosha. So sitaki kurudiana naye, sitaki kuolewana naye, sitaki kuzaa naye mtoto mwingine. Yeah.
Amekuuliza kuhusiana na muziki. Sasa
Hata mziki pia sitaki kufanya naye.
Mtazamaji na msikilizaji wangu, hayo ndio yaliyojiri upande huo wa mastaa wetu, na mimi nikaona ni vyema kama nitashare na wewe. Niachie comment yako hapo chini kuhusiana na swala hili hapa, na mimi nitazisoma. Tafadhali usisahau kulike na kusubscribe. Kutoka Limo Media, my name is Princess Kelly 17, Limo Media, together everywhere.